Muislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah nitakuletea swala hii ambayo inatakiwa mtu aiswali siku ya Alhamis kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla yawm alkhamis ma baina adh-dhuhri wal asr, mtu yoyote atakayeswali siku ya Alhamisi baina ya dhuhuri na alasiri, rakaataini, akaswali rakaa mbili, yani baina ya dhuhuri na alasiri, mida ya saa 7 ya saa 8 kabla sala alasiri, pale siku ya Alhamisi ukaswali rakaa mbili. Yaqra'u fi rak'ati al-ula fatihatal kitabu marratan, katika raka ya kwanza ukisoma alhamdu mara moja, wa ayatul kursiyu mi'at marra, na ayatul kursiyu mara 100. Wa fi thania, katika raka ya pili fatihatal kitabu utasoma alhamdu mara moja, wa qul huwallahu ahadi mara 100. Wa ba'da alfaraghi, baada ya kumaliza, yusalli alayya mi'at marra, au taniswalia mimi Muhammad mara 100. Siku Alhamisi ukiswali rakaa mbili baina dhuhuri na alasiri pale saa 7 saa 8 pale, raka yako ya kwanza ukasoma alhamdu mara moja, kisha ukasoma ayatul kursiyu mara 100. Raka yako ya pili ukasoma alhamdu mara moja, ukasoma kul huwallahu ahadi mara 100. Ukimaliza kuswali utakaa tahiyatu kama kawaida, raka zako mbili utakaa tahiyatu kama kawaida. Ukisha unatoa salamu raka mbili. Ukimaliza kutoa salamu utamswalia Mtume Muhammad mara 100. Ukifanya hivyo tu siku ya Alhamisi, Mtume anasema a'tahu Allahu thawaban man sama Rajab wa Shaabani wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga mwezi wa Rajab na sawa na mtu aliyefunga mwezi wa Shabani, na atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga Ramadhani. Ukifanya hivyo tu siku ya Alhamisi, rakaa zako mbili, raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, utasoma alhamdu mara moja na ayatul kursiyu mara 100. Raka ya pili alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 100. Kisha ukimaliza kuswali raka zote mbili, ushatoa salamu, utamswalia Mtume mara 100. Ukifanya hivyo Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga mwezi wa Rajab, na Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga mwezi wa Shabani, lakini pia Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga Ramadhani. Mtume akasema wa kana lahu min thawabun mithlu hajjil baiti, na Mwenyezi Mungu pia atakulipa thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya hija katika nyumba tukufu. Lakini pia wakutiba lahu, na ataandikiwa mtu huyo biadadi kulli man amana billahi, kwa idadi ya kila mtu mwenye kumwamini Allah, watawakkala alayhi hasanati, na kisha ategemee kwa Allah atalipwa mema. Kwa hiyo watu wote ambao wanamwamini Allah, basi thawabu zao ndizo utakazolipwa wewe mtu ambaye utaswali swala hii siku ya Alhamis baina ya dhuhuri na alasiri. Lakini pia Allah atakulipa thawabu sawa na mtu alienda kufanya ibada ya hija. Swali rakaa mbili hizi siku ya Alhamis ili upate faida kubwa kama hizo. Inshallah, ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba za WhatsApp ili nikuunge katika grupu la WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, ili tukuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.